Usikii nimeona Mike Makarina, big up mzee, akisema ati ye pia ni mwanaume, ile kitu yenye hana ni miguu, lakini irregardless atasimama na Kawira Mwangaza. Na mimi nikashindwa atasimama aje? Hey, okay. Achana kwa kapart. Sasa wewe unasikia, nimeona video fulani ya Mike mazee amekula moto. Sasa cause of yeye kukula moto ni kwa sababu usikii saa Murkomen aliingia hiyo mtaa ya huko hivyo pande za Meru, lakini sasa hakuambia governor. Unakumbuka ile siku fulani Mutahi Kahiga akicomplain ati hakuambianga Kindiki akienda huko hivyo kwa Nyeri, achana kwa kapart. Sasa this time round sasa Murkomen hakuambiana ati kwa governor ati anaenda huko hivyo sasa. Instead sasa kitu Murkomen alifanya, alikuja kufanya kazi na Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi kulingana na Mike Makarina ati ni mtu mwenye anahesabu masiku kidogo, sijui ndiye aende Sayuni ama ndiye aende wapi, ati juu kulingana yeye ati huyo ni mzee mwenyewe anataka kusimamisha watu wa Meru ikae ni kama Meru ni mtenye bila Kiraitu Murungi hakuna mahali penye inaweza endelea. Tunacheki kuna zile ma court sessions zenye sasa Kawira Mwangaza anafaa kungoja ndiye ajue kama indeed alichujwa ama ni aje, juu sasa kuna kuanga na mastori alimpichiwa hakuimpichiwa nini. Sasa Mike amekuwa anaambia makoti that zisijaribu kusikiza Kiraitu Murungi ati sasa sababu anataka kuvuruga mama. Kama Kiraitu Murungi anajitii na amejitambua, angoje ifike 2027, ikifika hiyo time sasa waingie kwa debe wote wawili ndio waende wapimane wajue rada ni gani. Alafu pia Mike amekuwa ngori na a section of wase wa Njuri Ncheke au wazai wa hiyo mtaa. Sasa anasema ati kuna wengine wenye kazi yao hata hawakupigia mama, by the way, saa mama in this case ni Kawira Mwangaza, hawakumpigia but kazi yao ni kuzunguka ile ya wakiongeanga mbaya nini kikani kama wanamtusi but sasa hawakumchagua. So anasema that hawa wazee watulie bana, wangoje kama huyu jamaa lazima atolewe, wangoje. Sasa usikii bana, na ndio amini Mike alikuwa amekasirika mpaka alikuwa anauliza aje Murkomen, bana Murkomen, wewe pia ni mtu ushaitafutanga kura. Unajua Murkomen alikuwa ngano hivyo pande za Elgeyo Marakwet achana kwa kapati. Umetafuta kura mzee. Like mbona wewe unaweza kuja mta yenye kuna governor na usimchapie? Utaweza sikia aje ati kama ni bibi yako ama ni mtoto wako dem sasa mwenyewe anaweza kuwa anafanyiwa kitu yenye wewe unafanyia huyu mama wetu hapa hivi. Juu anasema that instead of Murkomen kukuja kushikilia kura za Ruto huko hivyo kwa Wameru, yeye anakuja kuzigawanyisha because sasa Wameru wanapenda Kawira Mwangaza na hao wenye walimvotia sasa ni maskini, na the same maskini people ndio wenye walikuja wakavotia Ruto. Unaget sasa penye hiyo relationship inakujia juu anasema that whatever Murkomen anafanya akikuja hiyo mtaa bana, anakuja kuwamalizia malizia mavotes mazee. Bado Bazenga ni mwana amekula moto mpaka anasema that mimi si support Kawira Mwangaza ati juu ya pesa. Mimi na support Kawira Mwangaza ati because mimi sasa usi mimi na bonga huyu ni Mike. Ati sasa mimi na support Kawira Mwangaza kwa sababu yeye ni mtu mwenyewe wanga anaokolea watu bana. Na kwani huko hivyo Meru politics zenu zinakuanga noma aje? Juu kuna bazenga mwingine kwa hiyo mtaa naona anaitwa Mpuri Ambori. Huyu sasa ndio mwenyewe Mike anasema kulingana yeye wakiwa na Kiraitu Murungi, hao ndio wanajaribu kuvuruga mama. Uanga very bad. We watu wa Meru, hebu niwaulize sasa tuachane na Mike. Kulingana na nyinyi, na si hawa Meru wa Nairobi, hawa Meru wenye wako huko hivyo pande za Ruiri, wapi kila mahali. Hebu niwaulize, mkiangalia Kawira Mwangaza ni mtu akopoa na mtamrudisha kazi hiyo time nyingine, na mbona wewe utamrudisha kazi?